Mkirudia kukaribisha Gachagua next time na makofi, mtajua mjui. Kama mwanamke Gladys Wanga ndo anataka kufinya makende ya Gachagua, wewe ni nani unakaribisha Gachagua Embu? Who are you? Na tutatoa order, president, deputy president, hata heri ungeniwekea mafuta, heri ungeweka mafuta ya pikipiki, kwa sababu ulishatupatia mapikipiki. Ungeweka mafuta, twende tuchunge kwetu Embu, twende tuchunge Kindiki Embu, ili Gachagua asipige hata hodi, kwa sababu huyu Gachagua ndo aliweka mtego State House. Baadaye hiyo mtego ikamtegua, ikamshika yeye. Gladys Wanga anataka kufinya makende ya Gachagua, alafu Embu mnakaribisha Gachagua. Next time nimetoa Embu ni boma ya Kindiki, na next time tumeamua tunaenda kuchunga boma ya Kindiki. Tunatoka Nairobi mpaka kwa Kindiki Embu. Tuone Gachagua ndio kipara yake. Utajua ujui. Na utafinywa na mumama Gladys Wanga. Utafinywa Gachagua, tumekuachia mumama Gladys Wanga. Huyo ndo mtu mwenye tumeachia Gachagua. Kindiki hakujua. Gachagua ameingia Embu kama Kindiki ajui.
Hata nyinyi magunzi
Hata sisi hatukujua. Ameenda tu chwa chwa, ameiba.
mngekuwa mnajua mngemwendea.
Tungejua Gachagua anaenda Embu, hata tungelala hiyo siku.
Mngetoka Nairobi. Mngetoka hapa Nairobi.
Tungetoka Nairobi mpaka Embu. Tungejua Gachagua anaenda Embu. My friend, ameenda kisiri Embu. Gachagua ameenda kisiri Embu. Hata Kindiki deputy president ajui. Kindiki angejua, simu, mafuta ingekuwa ishawekwa kwa pikipiki, tumeenda Embu. Unasemanga nini? Ni Valdo Mavitu, Commander in Chief ya Magunzi, Saddam Hussein mwenyewe. Kuna kitu imenikasirisha. Kuna kitu imenikasirisha. Embu. Kuna county inaitwa Embu. Embu, nyinyi mumeniaibisha. Embu, mtu ule ako na kipara na meno imeoza. Ako na meno inakaa ya ngamia, anakuja kwenyu shwali. Embu, Gachagua anakuja kwenyu na mnamkaribisha. Mnakaribisha Gachagua kwenyu Embu, tena mnampigia makofi. Yaani hamuna huruma, hamuna huruma Embu, hamuna huruma. William Samoei Ruto alichukua kijana wenyu Muthure Kindiki akaweka kama deputy president. Alafu Embu munakaribisha Gachagua. Gachagua Embu. Mumeniaibisha, wacha nitoe oda. Natoa oda na hii iende watu wa Embu. Iende watu wa Embu. Next time watu wa Embu mkijaribu hiyo tabia mlifanya kukaribisha Gachagua Embu, na tuko na kijana wenyu Kindiki. Bala mshikilie Kindiki asupport kwenyu vizuri, mnapiga makofi. Gachagua kama ameingia kwenyu Embu, mumenikasirisha. Natoa onyo Embu, mkirudia, natoa oda mkirudia Embu, mkirudia kukaribisha Gachagua next time na makofi, mtajua mjui, tutakosana na nyinyi. Embu nitakuja Embu na nitawanyorosha. Wacheni niwaambie, yani Kindiki ako hapa mkubwa wenyu kutoka Embu, alafu mnakaribisha Gachagua na makofi. Kama mwanamke Gladys Wanga, mwanamke Gladys Wanga, nataka ufinye Gladys Wanga, finya Gladys Wanga, finya makende ya Gachagua, finya kabisa. Kama mwanamke Gladys Wanga ndo anataka kufinya makende ya Gachagua, wewe ni nani unakaribisha Gachagua Embu? Who are you? Na gavana ako pale, huyu gavana anaitwa sijui Sibane, sijui nani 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 huyo Embu, Msire sijui nani huyo Mbarire, sitaki hata kujua jina ya Mbarire huyo. Unakaribisha Gachagua Embu, huko ni kwetu, na tutatoa order president, deputy president, hata heri ungeniwekea mafuta, heri ungeweka mafuta ya pikipiki, kwa sababu ulishatupatia mapikipiki. Ungeweka mafuta, twende tuchunge kwetu Embu, twende tuchunge Kindiki Embu, Ili Gachagua asipige hata hodi, kwa sababu huyu Gachagua ndo aliweka mtego State House. Baadaye hiyo mtego ikamtegua, ikamshika yeye. Gladys Wanga anataka kufinya makende ya Gachagua, alafu Embu mnakaribisha Gachagua. Next time nimetoa order. Next time nisikie umbu enye inajiita Gachagua imeingia Embu, watu wa Embu wote tutawahamisha. Tutawahamisha huko Embu. Tutawahamisha. Hapo ni kwa Kindiki. Embu ni boma ya Kindiki. Na next time tumeamua tunaenda kuchunga boma ya Kindiki. Tunatoka Nairobi mpaka kwa Kindiki Embu. Tuone Gachagua ni kipara yake. Utajua ujui. Na utafinywa na mumama Gladys Wanga. Utafinywa. Gachagua tumekuachia mumama Gladys Wanga. Huyo ndio mtu mwenye tumeachia Gachagua. Gladys Wanga deal na Gachagua. Gladys Wanga finya. Finya hiyo kitu. Upima kilo ya Gachagua. Pima, finya kabisa. Ukisikia ametoa nemwega, ujue imetosha. Imetosha. Mimi kama Valdo Mavitu natoa order.
Okay, tukiendelea mbele, labda Mavitu, we kama gunzi wa serikali, unadhani ni kwa nini Gachagua amemanage kuingia Embu na watu wa Embu hawaja complain, wamemkaribisha vizuri, na Embu ni kwa mheshimiwa deputy president?
Yes.
Unadhani
Unajua kitu ya kwanza, Deputy President Kindiki hakujua Gachagua ameingia. Gachagua ameingia Embu kama Kindiki ajui.
hata nyinyi magunzi
Hata sisi hatukujua, ameenda tu chwa chwa, ameiba.
mngekuwa mnajua mngemwendea,
Tungejua Gachagua anaenda Embu, hata tungelala hiyo siku.
mngetoka Nairobi, mngetoka hapa Nairobi.
Tungetoka Nairobi mpaka Embu. Tungejua Gachagua anaenda Embu. My friend, ameenda kisiri Embu. Gachagua ameenda kisiri Embu. Hata Kindiki Deputy President ajui. Kindiki angejua, simu, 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 mafuta ingekuwa ishawekwa kwa pikipiki, tumeenda Embu. Kindiki angejua imefanywa kisiri. Na mimi nasema hivi, next time Kindiki, zile mtego zenye Gachagua aliweka, tafadhali muweke. Wekea Gachagua mtego kila mahali, CCTV inasorora Gachagua mali anaenda. Akifika pa, sisi gunzi tuko hapo. Tuko hapo. Bwana Gachagua ni nani anatusumbua akili? Sisi tunajua mtu anaweza sumbua serikali akili ni Bwana Raila Amolo Odinga peke yake. Na huyo alishajiunga na serikali, sasa tuko nusu mkate. Sasa we Gachagua, who are you? Mtu mwenye anataka kufinywa makende na Gladys Wanga, who are you? Nimemaliza.